Siku ya Jumanne, jeshi la anga la Ufilipino PAF lilisema kwamba ndege yake ya kivita aina ya FA-50 ilipotea wakati wa operesheni ya usiku ya kimkakati ikiwa inaunga mkono vikosi vya ardhini. Katika mkutano na waandishi wa habari, msemaji wa PAF Kanali Maria Consuelo Castillo alisema ndege hiyo ilipotea mapema Jumanne asubuhi baada ya kukatika mawasiliano na ndege zingine zilizokuwa kwenye operesheni hiyo. Muda mfupi baada ya usiku wa manane tarehe 4 Machi mwaka 2025, ndege ya kivita aina ya FA-50 ilipotea wakati wa operesheni ya usiku ya kimkakati. Ndege hiyo ilikosa mawasiliano na ndege zingine zilizohusika katika misheni hiyo dakika chache kabla ya kufika katika eneo lengwa, alisema. Kulingana na Castillo, ndege nyingine zilijaribu mara kadhaa kurejesha mawasiliano na ndege iliyopotea hadi waliporejea Mactan Cebu. Alisema kila ndege katika operesheni hiyo ilikuwa na marubani wawili. Aliongeza kuwa marubani hao walikuwa wamevaa vifaa binafsi vya kutuma ishara za mahali walipo, lakini alikataa kutoa maelezo zaidi ikiwa vifaa hivyo vilikuwa vinatoa ishara yoyote. Kwa mujibu wa afisa wa PAF, kupotea kwa ndege hiyo ya kivita aina ya FA-50 ni tukio kubwa la kwanza kuwahi kutokea kwa ndege za kivita za jeshi hilo. Castillo alisema PAF inaendelea kuwa na matumaini kwamba marubani hao wako salama. Mamlaka zimepeleka timu ya uokoaji na utafutaji katika mlima Kalatungan Bukidnon, kwani eneo hilo linachukuliwa kuwa mahali ambapo ndege hiyo huenda ilianguka, kulingana na Luteni Jenerali Luis Rex Bergante, kamanda wa jeshi la mashariki mwa Mindanao. Katika mahojiano ya simu, Bergante alithibitisha kuwa kutumwa kwa timu ya uokoaji kulitegemea tathmini zilizopo zinazoonyesha eneo hilo kama mahali panapoweza kuwa na ajali ya ndege hiyo.